Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, hivi karibuni nimeibiwa simu kama siku 10 sahi ama wiki moja kupita. Simu yangu kubwa ambayo kwamba nilikuwa naitumia na ilikuwa na video nyingi sana zangu na details nyingi imeibwa. Sasa ni siku 10 zimepita, alhamdulillah. Sasa ni yapi madhumuni ya hii video kurekodi? Ndio, ni kawaida watu kuibiwa simu. Mimi sitakuwa wa kwanza wala mimi sitakuwa wa mwisho, na hamna tofauti ya mwingine kuibiwa simu na mimi kuibiwa simu. Lakini kitu kikubwa ambacho kwamba kimenipelekea mimi nitoe video hii ni ili upate mambo matatu. Jambo la kwanza, ukijua nilivyoibiwa utacheka. Jambo la pili, kwa kuwa wewe unanitizama unanipenda, utanihurumia kwa kuwa nimeibiwa simu yangu pendwa, simu yangu nzuri, simu yangu iliyokuwa na detail nyingi. Lakini jambo la tatu, utajua njia mpya ambayo kwamba waizi wanaitumia saa hizi kuibia watu. Madhumuni ni natoa hii video ili wewe usije katumika njia hiyo kuibiwa na wewe pia. Siku hiyo nilipanda matatu hapa ndani ya South B. Nilipopanda matatu niliketi mbele, yani ilikuwa kuna dereva, kuna abiria, kisha mimi niko kwa mlango. Nilipoingia kwa ule mlango nilikuwa nimeishika simu yangu vizuri, naendelea kuchat, lakini nimeidhibiti nikitizama nje mtu asije akaiba kura. Lakini kumbe siku zote nyoka anayekudona yuko karibu na wewe. Mimi nilikuwa nachukua tahadhari wa nje asije akaiba kura simu akaenda nayo. Kumbe huyu niliyoketi naye mimi yanikulia timing aibe simu yangu. Na pia wako na maelewano na dereva na kondakta, kwa sababu yule kondakta ameniambia mlango haujafungika. Mimi nimeziwia simu yangu kwa mkono wa kulia, nikawa nimefungua ule mlango na ufunga vizuri. Akaniambia haufungiki ukiufunga na mkono mmoja, kwa sababu lazima ubane kwa nguvu. Basi nikaamua simu yangu nikaiweka kwa mapaja yangu, lakini niko ridho naangalia mtu asije kati ya mkono akachukua, na nang'ana na mlango. Nimeufunga mara kwanza, anaambia hujafungika, funga tena mara ya pili, na ni hizi matatu zilizochoka choka, mara tatu, mara ile imefungika vizuri, akaniambia ah, umeangusha simu yako. Na mimi sikusikia simu imeanguka, lakini kwa sababu ni simu ninaipenda, ghafla bimvu naiangalia juu ya mapaja yangu sioni simu. Nikashuka kwa haraka kwenda kutafuta simu yangu. Nikishuka kwa haraka kutafuta simu, sijaipata simu. Yule kondakta akamwambia mwenzangu yuko nyuma, hebu shuka ukamsaidie mwenzako kutafuta hiyo simu. Tukashuka sote, akashuka pia yule mwenzangu akaja kunisaidia kutafuta simu. Kumbe nikija nikitahamaki, wakati ule mimi nanang'ana kufunga mlango na akili yangu iko kwa mtu wa nje asije akaibeba simu. Huyu niliyeketi naye karibu ndo ameichukua simu, na ule mlango nikifunga kipiga fujo ni ili mimi nikisikia ile fujo nisisikie hatua ya simu kuchukuliwa kwa mapaja yangu. Kwa hiyo simu yangu ikaenda kwa namna hiyo, na mpaka leo sijaipata. Sasa hizi alhamdulillah niko na simu hii hapo, naiona pia ni simu yangu, walillahi alhamdu wal minna. Kwa hiyo kikubwa mimi na wanasihi ndugu zangu, mweni makini, mumakinike sana, kwa sababu uwizi wa kimabavu uko ndio, lakini sasa hivi pia kuna uwizi wa kijanja. Utaambua funga mlango itaenda, utaambua hivi itaenda. Kwa hiyo tumakinikeni, lakini tujue ya kuwa tahadhari haisaidii kwa kitu chochote ambacho kwamba ni kadari. Tahadhari haisaidii kwa kadari. La yanfa'u alhadhar ma'a alqadar wa idha jaa alqadaru amiya albasar. Hainufaishi hadhari kwa kadari, na ikija kadar, hata kama waona macho atapofuka, lile shimo lilokuwa kila siku ukiogopea usianguke ndani, siku hiyo utaanguka maadamu imekadiriwa. Barakallahu fikum. Natumai mumeelewa hapo na mmefaidika na mmecheka kama mimi. Niliogopa wa nje asiniibie, kumbe aliyokuwa karibu yangu ndiyo atakaye niibia mimi, na pia mumeelimika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.